Yes bana, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yapo katika mitandao ya kijamii yanayoandikwa na mashabiki, lakini vilevile na baadhi ya wachambuzi ambao wanaandika kuhusiana na mkataba wa nyota wa Young Africans wawili ambao ni Max Nzengeli Mpia na Pacome Zouzoua, kwamba mikataba yao inaelekea kwamba imeisha na sio mali kabisa ya Young Africans. Sasa leo nakuletea taarifa kamili kabisa ambazo nimezipata kutoka katika vyanzo vyangu ambavyo naviamini kabisa vya kimichezo. Ni taarifa gani hizo? Njoo tuende wote kwa pamoja. Na hii ni Bahigeze TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Sasa bana, ile taarifa ambayo ipo ni kwamba nyota hawa bado wapo kwa Young Africans kwa mpaka 2027 kama mkataba wanavyoonyesha na wanavyosema kwamba watakuwepo wakitumikia kikosi hicho mpaka 2027. Kwa hiyo sasa taarifa ambazo zipo mitandaoni zinazozagaazagaa na kuenea maeneo mbalimbali sio rasmi. Hawa watu ni bado ni wachezaji halali kabisa wa Young Africans, akiwa Max Nzengeli kama unavyomuona hapo bado yupo pale Young Africans akiwa anajiandaa na kumalizia msimu huu wa ligi ambao unaelekea ukingoni, wakiwa wamesalia na mechi tatu na ikiwemo ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo kwa wananchi wazidi kujipa moyo kwamba bado kabisa wachezaji wao wapo katika kuisaidia klabu hiyo kuelekea kwenye hizi mechi za mwisho, lakini na msimu ujao pia 2026 27 watakuwepo wakipambania nembo ya Young Africans kuweza kujihakikishia kwamba wanapata kile ambacho walichokidhamiria katika mashindano ya mwaka huu. Bana, hii ni Bahigeze TV, usisahau kusubscribe, like na kushare.